Bila shaka basi umewadia wakati wa Vijimambo. Vijimambo asubuhi ya leo tunataka tuangazie tabia moja ambayo ni chwara pia zaidi. Naam, kuna wale watu ambao at times wanashangaza sana, na niruhusu niongee kuhusu kina mama wake na kadhalika, na wale ambao unajua kuna nyakati zile za zama ambazo tulikuwa kuna vitu fulani, vikombe, sahani ambavyo basi vimewekwa kwa ajili ya wageni wakija. Wenyewe mnaweza mkawa mnatumia vile ambavyo vimechuchukaa, vimechapa, vimetoka toka rangi na kadhalika, lakini wageni wakija kuna zile vyombo zao safi ziko pale zimefichwa. Lakini itakuwaje mama, jana alikuwa kisa cha mama mmoja ambaye baada ya mumewe kwenda akaenda kuhustle, baada ya kuhustle akakuja amenunua maziwa. Mama hakujua maziwa ni ya nini. Maybe aliona mzee amenunua maziwa nyingi, lakini mzee alikuja, kumbe hakukula lunch mchana, na alipofika akawa amenunua labda maziwa kama wananuanga mbili kawaida, akanunua labda moja extra ama mbili extra, akisema kwamba acha niende niandaliwe angalau kanywaji sasa hivi, yani chai sasa hivi, nitulize njaa ile ya mchana, alafu tukisubiri sapa. Lakini la kushangaza, mama alipoona maziwa imeletwa, akabeba yote mbio mbio, akaona hii ni chance nzuri ya kupanda mbegu, akaenda akampikia mchungaji na akaacha mme wake. Yani itashangaza sana wamama ambao wanafika mahali anakosa kushughulikia mme wake, anashughulikia watu wengine zaidi, hasa kwa maandalizi ya mlo. Na pia kwa upande mwingine, wanaume ambao wanasikiliza, wewe unafanya kazi, una hela zako, you are the sole breadwinner wa familia. Ni tabia chwara kwako wewe kwenda una hela zako alafu unatafuta mtu labda mpango, huyo mpango labda ana mtoto, kwa hivyo unaenda kushughulikia mtoto wenyewe ukiacha wako. Si vibaya kusaidia yule mtoto, mtoto hana hatia yule mwingine, lakini ni vibaya kuacha mtoto wako ama watoto wako. Una familia yako, unaenda unakula nyama na watu huko, na familia yako unaitenga, unaiacha. Hiyo ni tabia gani? Nani alikulazimisha kupata hawa watoto ndio anze kuwatesa? Nani alikulazimisha kuoa? Si ungeacha? Kwa hivyo ni tabia mbaya kwako wewe. Wasema Victor umekuwa mkali. Najaribu kuangalia pande zote. Ni tabia mbaya kwako wewe mzee ambaye umetelekeza familia yako, umeiacha, ili hali una mihela, unaenda kula mihela na watu wengine huko. Na kwako wewe mama ambaye mzee ametoka kula, amesweta, ameng'ang'ana, ameleta kila ameleta, wewe you don't value your husband. Let me tell you, kuna watu ambao baada ya kupoteza kitu ndio wanajua umuhimu wake. Usio miongoni mwao, maana huyo mume asipokuwa sasa hivi ndio utajua kumbe mume wangu alikuwa maana. So please, usingoje ufike pale. Value your husband, value your wife, value your kids, value your parent. Siku moja watu watakuwa wanasema daddy, mami, wewe unasema hey, I wish ningekuwa na baba, I wish ningekuwa na mama. Na saa hizo labda, sisemi kila mmoja, lakini nasema labda alipokuwa hukumpa heshima inayofaa. Haya, usisubiri ufike pale. Usisubiri ufike pale. Ni kwenye Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara zaidi. Mama, value mme wako na watoto, washughulikie inavyofaa. Mzee, usitelekeze familia yako. Unalisha ya wengine huko, yako inabaki njaa. Tabia chwara, tuachane nayo. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.